الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Ndugu zangu Islamu, leo tutazungumzia darasa la Qur'ani tukufu. Al-Qur'an huwa kalamullah al-mu'jiza. Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ya miujiza. Sifa za Qur'an. Sifa za Qur'ani ni 18. La kwanza Al-Qur'an, la pili Al-Furqan, la tatu Al-Mushafu, la nne Al-Kalam, la tano Al-Kitab, la sita Azikru, la saba Al-Tanzil, la nane Al-Ghair, la kenda Al-Bayan, la 10 An-Nur, la 11 Al-Hukmu, la 12 Al-Hikma, la 13 Ashifau, la 14 Arrahma, la 15 Alburhan, la 16 Asnul Hadis, la 17 Al-Aq, la 18 Arruhu. Ndio sifa za Qur'an. Pande la pili tutazungumzia mgawanyiko ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'ani kuna sura zilizoshuka Makka huitwa Makiyu na kuna sura zilizoshuka Madina huitwa Madaniyu. Ndani ya Qur'ani tuko na majuzu 30 ama 30. Ndani ya Qur'ani tuko na masura 114 ama 114. Ndani ya Qur'ani tuko na maaya 6236 ama 6236. Ndani ya Qur'ani tuko na maherufi 7440. Ndani ya Qur'ani tuko na maneno 7440. Ndani ya Qur'ani tuko na maherufi 322,373. Ndani ya Qur'ani kuna sura ambayo haina bismillahi, ni surati Tauba. Ndani ya Qur'ani kuna sura ambayo iko na bismillahi mbili, ni surati Namli. Ndani ya Qur'ani kuna sura ambayo haina herufi mim, ni surati Al-Kausar. Moyo wa Qur'ani yote nzima ni surati Yasin. Mama wa masura ni ayat, mama wa masura ni surati Al-Fatiha. Mama wa maaya ni Ayatul Kursiyu. Wallahu a'lam wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir.
Allahu Akbar.